Tatizo kaka, tatizo kaka.
Kabisa mambo yapate kwenda sawa.
Hapo mimi niko sielewi mwanangu hiyo mimi. Hapo hapo hiyo.
Sasa cha kufanya sasa. Wewe si uelewi. Ukifika pale cheki kazi. Ukishacheki kazi yako sawa. Ndio bwana mzee, kutokana na mazingira yangu mimi kesho nakuja kupiga shamba kama unavyojua ile. Ni tano kwanza ili mambo yapate kwenda kwanza. Mwenyewe unafahamu mwanangu.
Sawa, lazima kwa nini tano
feri mwanangu, au sio?
Usiwe mtata tena. Maana ukichukua hela wewe kwenda kufanya kazi ndugu yangu.
Hamna utata wanangu bwana na nyinyi.
Au vipi? Basi wewe bwana kama hujachukua kazi yenyewe mwanangu.
Baridi.
Baridi, usipesife basi.
Ah, mwanangu imeita usipi sipi.
Au sio?
Hapo niko msielewi.
Ah, poa.
Usipesife mwanangu tena hapo. Sema nini mwanangu? Acha ingia kwenye mtego mwenyewe mwanangu wewe. Mwanangu.
Mimi nikamwambia mkubwa wa shift fulani.
Sema baba nakukubali kwa fulani wewe mwanangu. Kama ungekuwa unafanya mazingira fulani. Haya hii kwa chuo ndugu yangu.
Ah, Wakishua. Wewe Wakishua.
Oh.
Njoo kwanza mara moja. Ha? Vipi?
Vipi sema vipi?
Safi kama kala.
Wakati vipi?
Safi vishe.
Pesha wakati vipi?
Ah, safi natoka siku ile. Ah, safi nimetia lakini jina lako.
Au vipi?
Eh, na ndio maana leo sijapata hata taabu nikuja kukuita.
Sawa,
Eh, kwa nini?
Hivyo.
Basi poa mwanangu. Sema nini? Mimi nina shida hapa. Kwa mzee Koningo pale nikahitaji miogo kwa sababu unajua tena kule pale miogo tabu. Eh, kwa hiyo nikasema nahitaji miogo. Niruhusu saa nimezunguka kishenzi shamba lake sijaliona. Na pia nimezunguka hapa wadau nini sijawaona, kwa hiyo niko lakini nimeganda hapa nawaza nafanya nini. Mara ghafla ulivyokuja wewe niko na bahati. Sawa, mimi lengo nipeleke shamba la mzee Koningo kwa kuna
Kuna mzee Koningo bwana mimi nalipata. Ila je, leo kweli?
Na ndio maana nikakwambia nimejua jinsi Koningo kama jana.
Basi sawa, hiyo imeisha, imeisha.
Sasa lengo mimi nipate miogo na mimi kuchimba kusema ukweli siwezi. Sasa sijui mwenzangu hapo kuchimba unaweza?
Mimi naweza ila sasa sio wangu mwangu mdogo.
Ah, wewe huu mwili wa kiumbe huu.
Cheki tu mkono wangu mimi na
Ah, wewe
angalia. Unaona?
Sasa imezidi rangi tu lakini ipo sasa, yaani ipo sawa. Sema mimi kidogo imezidi nini? Rangi nyeupe. Basi safi mwanangu, naomba nipeleke. Sawa.
Haina shida mwanangu, hapo umefika.
Basi sawa, mimi ukinipeleka na ukinikimbia nitakupoza mwanangu kama shilingi 5,000 hivi.
Au vipi?
Eh, Basi usiwaze hilo umepata.
Ah, wewe kwa sababu leo. Sielewi basi tena.
Sasa haina shida.
Kwa leo ndugu yako.
Usiwaze mwanangu, pamoja.
Oya.
Njoo.
Kwani?
Njoo kwanza.
Kaka samani.
Afadhali wewe ndio unakuja kukatisha huku au?
Wewe njoo. Mbona una wasiwasi?
Ah.
Mdogo wangu amenipigia simu.
Huko kunjonja ndongo.
Ila bahati mbaya simu yangu imezima.
Huo.
Kwani unaogopa?
Ah, mimi sifyatukiwe.
Unaweza kunisaidia simu yako nimpigie?
Njoo.
Ah.
Mimi nipo mwenyewe. Wewe kama unakuja njoo. Kweli.
Hai.
Kaa chini basi. Wima wima tuongee hivyo hivyo.
Ah, wewe mimi tazo nalijua lile kaka kwenye bwana wewe.
Kaa chini sasa. Mbona umechuchumaa?
Ah, wewe najiamini vipi nikae chini hapa?
Wewe kaa chini.
Oh.
Sasa mimi nimekuja kwa ajili yako.
Ajili yangu mimi tena huku?
Ndio.
Nimekuja kwa niaba ya vipande. Niliambiwa kuja kuna kulima huku.
Kweli?
Eh.
Mimi nimekuja kwa ajili yako. Sasa umekuja kwa ajili ya vipande lakini mimi ndo nimekuja kwa ajili yako.
Hivyo mimi unanitakia mema kweli wewe?
Kweli, usifanye hivyo bado.
Hivyo yule kaka kweli mwisho unamjua?
Hata kama, lakini mimi ndo nimekuja kwa ajili yako.
Ah! Huu mwaka wangu. Ah, ila sio mbaya, ajali kazini.
Kwa hiyo
nakusikiliza wewe.
Nataka tukutane.
Nimepata kamwari toka Zanzibar, kanilambisha asali, asali toka Wazuchu nipe sukari, tukizima kibatari, kama Mbosso mihodari, hodari wa mapenzi, ana kasura kaupole.
Nashfati! Nashfati! Nashfati!
Nisamehe kaka.
Yaani wewe ni kwa mimi ni wewe ili unielewe. Unapenda kunitesa sana.
Nisamehe kaka.
Kwa mikosa yako ni nini? Sasa nisikilize. Mara ngapi? Upuzi si upendi nakwambia. Au unaniongea na nini ili nielewe? Rahisi. Naona wewe ni mkubwa kuliko mimi, si ndio? Unataka kupiga magoti sasa au vipi? Unajua mimi binadamu, si ndio? Na mimi nachoka pia. Najitahidi juu chini ili mdogo wangu ufikie malengo. Ila wewe hutaki. Unanionaje kwani? Unaona kama mdoli, si ndio? Sasa na wewe au? Bali
Wewe ni kaka yangu.
Unafahamu kama kaka yako, si ndio? Kwa nini unapenda upuuzi?
Nisamehe kaka.
Nashfati. Nimesha kuchoka. Sasa nisubiri hapo hapo afu uone nikukomesha leo. Mpuzi mkubwa. Wewe ni sana, si ndio?
Mambo tata mzuri.
Poa.
Wema.
Wema sio.
Sasa unapendeza.
Asante.
Ah, sasa mimi nisiongee sana. Na kijijini hapa sijaona mtoto mzuri na mrembo kama wewe. Naomba nafasi uwe mtu wangu wa karibu, yaani inamaanisha tu wapenzi mimi na wewe.
Kwa sikiliza wewe. Mimi nina akili zangu timamu. Sawa? Sio kama nakipata.
Kwa hiyo maana yake nini hapa?
Yaani maana yake kwamba mimi sina kazi ya kutembea na wewe.
Ya, si makontawa hapa kijijini. Wewe mwenyewe unatujua.
Kwa hiyo kontawa wenu ndio umeona kote huja kunitongoza mimi kisa wewe kontawa.
Maana nimekuona wewe mrembo, mtoto mzuri kama wewe.
Sasa sikiliza. Mimi sina haja kutembea na wewe. Alafu sikiliza. Chunga. Sipendi unifuatilie, sawa?
Sikiza wewe mtoto mzuri. Mbona nifanya hivyo?
Jiheshimu baba, na kuheshimu niheshimu, sawa?
Unataka bei gani nipige?
Sina shida ya hela, nishakwambia. Nina shida ya elimu, sina shida ya hela. Tena jichunge, sawa?
Wewe mkulima. Mama mtu.
Unafanya nini?
Ah, hamna kitu.
Alikuwa ananitongoza.
Wewe mtoto. Mbona adabu hauna? Na mimi nikutongoze wewe?
Hey, eti adabu hauna.
Wewe msubiri. Alikuwa anakutongoza?
Eh, ndio.
Yaani una akili kweli? Wewe ujuzi wa mwanafunzi.
Unamsikiza wewe na wewe mama mtu.
Sasa kudanganya. Alafu nimuona sasa wote wawili. Atanidanganya vipi?
Si kawaida yenyewe wanawake mna tabia kutokupendana.
Sio kweli. Yaani wewe huyu unajua kabisa huyu mwanafunzi. Alafu unaenda kumtongoza. Kwa hiyo ni hapo umwachishe shule kama ulivyoniachisha mimi.
Sio hivyo.
Ila
Ananisingizia.
utamharibia masomo yake huyu mwanafunzi.
Kwani unajua jinsi gani ninavyokupenda?
Hujawahi.
Sikiliza. Mwambie bwanako aache kunifuatilia.
Wewe nini wewe? Kufuatilia nani? Bibi achana naye.
Hapana. Yaani kwa staili mimi nawe basi. Fanya yako, nifanye yangu.
Usifanye hivyo baby. Usifanye hivyo baby.
Maana kama wewe mwanafunzi unashindwa kumuogopa. Yeye watu wengine utakuwa unafuna kweli.
Baby, usinifanye hivyo.
Itakuwa hata 200, hata 300.
Usinifanye hivi baby. Kumbuka tulipotoka. Usinifanye hivi baby.
Basi, basi, basi.
Tafadhali bana. Tafadhali usinifanye hivi. Kumbuka tulipotoka.
Kwa hiyo unatongoza mwanafunzi.
Shetani pale nipitia. Baby, tafadhali bana.
Niahidi utarudia urudi.
Sitorudia.
Hautarudia. Na ukirudia tena nikufanya
Kabisa kabisa. Chochote kile nifanye.
yaani nakuahidi ukirudia tena, ukirudia tena. Yaani jua mimi na wewe. Yaani tukiona pita hivi na pita hivi.
Basi sitorudia tena. Asante kwa kunisamehe.
Ni kweli kaka ananipambania na anajitahidi ili mimi nisome, lakini mapenzi kwa nini yananiandama hivi? Najikuta ni mtu wa kumwaza Gado kila masaa. Nifanye nini? Kikweli mapenzi ni mapenzi, elimu ni elimu. Sawa, nikiwa shule nitawaza elimu na nikiwa nyumbani nitawaza mapenzi, lakini kumwacha Gado haiwezekani. Nampenda kuliko kitu cha aina yoyote.
Yelele yelele, jamani anavutia, pete kidole ndo anachosubiria. Tusigombane lakini yalowakuta wenge sinikute na mimi, nimekupenda niamini.
Vipi ndugu yangu?
Kwema.
Safi mambo.
Poa vipi?
Safi mambo anaendaje?
Ah, nashukuru Mungu na ngapi vipi?
Safi niambie.
Bwana ndugu yangu bwana.
Naam.
Mguu yani unaona hapa.
Ndio.
Kwa kwako.
Ni vizuri lakini mimi kama unavyoona hata leo dukani nimefunga nimeonyesha miji yako. Kwa hiyo nina safari kidogo ambayo inabidi niende kwa sasa.
Yaani ndugu yangu ongezea sema sana.
Ndio.
Changamoto bwana ile mdogo wetu bwana. Bwana nikapita sana.
Ninakuja tena bado naendelea au?
Yaani kabisa. Pole. Mdogo wangu bwana anaanzia kuniumiza kichwa. Sasa hivi nimeshamkimbiza, alikuwa na mpuzi mwenzie. Yaani kwenye shamba la Nkoningo. Umeona bwana? Sasa basi lengo langu kuja kwako yani ili nisaidie mawazo. Je, nifanyeje?
Ni vizuri. Kwanza umefanya vizuri kuja kwangu.
Ndio.
Na imani wewe umekaa msiki yako uende. Rafiki yako ndio nyingi wa simu. Ndio mzuri. Nikushauri jambo moja tu la kufanya. Zidi kulifanyia kazi hilo swala.
Na kingine, ina maana kweli Gado amekusudia kufanya ubaya kwa ndugu yetu?
Yaani ndio kitu kinaniuma sana. Alafu kingine kila kifikiria yule mdogo wetu anajua kabisa maisha tunayoishi.
Eh.
Na yule gari anajua hivyo hivyo. Alafu cha ajabu ashakunifuata kuomba msamaha.
Sasa nisikilize, cha kufanya ni hivi. Ili swala niachie mimi. Mimi nitalimaliza, nitapata mpaka mwisho wake, tunajua tunafanya fanyaje. Kwa hiyo lisikuumize kichwa, limali imefika kwangu na imani itakwisha.
Baba kama utafanya hivyo, nitashukuru sana.
Basi mimi nasema hilo haina taabu na limeisha.
Basi poa.
Punguza pressure.
Nashindwa sema na baki na jinamia kwa yote aliyoyafanya kwangu, ikawa sinema. Majonzi, majonzi aliutawala moyo wangu, siwezi kumbuka nyuma, ingawa umeondoka na wanangu, mimi nakuombea dua njema popote uisikiapo sauti yangu, usisite kusema